Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, siku hii hapa leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 2022, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2022. Mpenzi mtazamaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha asubuhi njema hii, kumekucha salama kabisa salmin. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambaye yametokea siku njema kabisa hii hapa ya Alhamisi. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo ni siku ya mwisho ya mwezi huu hapa wa 6. Kesho itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti la Mwananchi hili hapa, wanakuambia striker Simba asaini usiku. Wanakuambia atua kimya kimya, Babla afunguka rekodi za CAF, anakuambia zambeba kocha mpya. Hapa anakuambia Jumamosi fainali Yanga pamoja na Coastal Union ni saa 9 alasiri. Anakuambia Mpole abeba kiatu chake, Mawinga anakuambia wawili Yanga wamtikisa Nabi, Mtibwa Prison kucheza playoff, tetesi za usajili, wanakuambia utamu wa Jesus Arsenal pale. Gazeti hili hapa la Mwana Sport linakuambia hivyo. Gazeti la Mwananchi wanasema Jacob Mkunda mkuu mpya wa majeshi Tanzania, wanakuambia Othmani ateuliwa kuwa mnadhimu mkuu kuchukua nafasi ya Mkingule ambaye ameteuliwa kuwa balozi kuapishwa leo Ikulu. Serikali yapokea gawio la shilingi bilioni 36 kutoka CRDB benki. Mbowe atinga kotini kesi ya kina Mdee na pamoja na Chadema kwa ujumla. Wanakuambia uteuzi vigogo NEC, anakuambia utazamwe upya. Jaji mstaafu Damian Lubuva, mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ametoa kauli hiyo akipendekeza utaratibu mpya unaopaswa kutumika ili kuondoa malalamiko na manunguniko yasiyoisha kuhusu taasisi hiyo. Maombi kwa pacha hawa wakifanyiwa upasuaji ni mapacha walioungana viongozi wa CWT jela awacha ombwe. Gazeti la Nipashe wao wanatupasha kwamba dawa feki za nguvu za kiume, utoaji wa mimba za kamatwa, Chadema yaondoa kotini mapingamizi dhidi na kina Mdee, bunge laingilia michango shuleni, waziri aelekezwa kurekebisha. Ukurasa wa pili unaikuta vyema kabisa hii hapa habari, nakwambia saa 6 za madaktari 31 kutenganisha pacha hawa MNH. Hukumu ya mchana hadi usiku ya wapeleka jela viongozi wa CWT. Nape anakwambia wanahabari bado wanakabiliwa na matatizo. RC aagiza kukamatwa waliokula fedha mbichi. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Yanga bingwa bila kupoteza, Mpole mfungaji bora, biashara ya shuka, Mtibwa pamoja na Prisons play off. Hapa nakwambia Lafan atakiwa kwa pauni milioni 65, Ligadi kurudi West Ham. Gazeti la Uhuru wanakuambia utafiti waanika mazingira mazuri ya biashara nchini, upasuaji wa saa 6 kutenganisha mapacha walioungana pale Muhimbili. Viongozi wa dini waeleza umuhimu kufanya sensa. Askari wanafunzi 156 wafukuzwa. Serikali yaeleza uhamaji wananchi Ngorongoro ulivyozingatia haki. Rais Samia amteua mkuu wa majeshi ni Jenerali Jacob John Mkunda kuapishwa leo hii hapa. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma anakuambia Chelsea anakuambia yamnyatia Sterling. Rekodi Yanga Sport Club imetoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania msimu wa 2021-22. Biashara United Mbeya kwanza za shuka daraja. Gigmane atoa elimu dawa za kulevya. Anakuambia tiketi milioni 1.8 za uzwa kombe la dunia 2022. Simba kupandisha makinda matano. Ligi ufukweni yafikia patamu.
Majira hili hapo anakuambia elimu ya VVU kutolewa kwa vishikwambi vigogo CWT jela. Anakuambia matunda ya Royal Tour sasa yashika kasi. ACT ya mpatano Rais Samia kwa kuunganisha nchi. Matunda ya Royal Tour anakuambia yameshika kasi. Katika habari picha hapa Jenerali mstaafu Mobeo akiwa na Rais Samia pale Ikulu Magogoni alipoenda kumwaga. Basi bwana, mambo ya kustaafu hayo. Ukurasa nyuma Majira anakuambia mfungaji bora ligi kuu NBC 2021-22 ni George Mpole. Kama unavyomuona hapo. Kocha mpya Simba Sport Club kutua da Julai. Gazeti la Habari Leo hili hapa kama unavyoliona, wanakuambia Nape atoa maagizo sheria ya habari mitaala, wananchi wamuua aliyekuwa mwenye kwenye fumanizi, mabosi chama cha walimu jela miezi 6, Mobeo astaafu, Samia ateua CDF mpya, mpango kabambe Loliondo waanikwa, kilomita 2500 kupimwa kuwekwa matumizi bora, serikali ya kanusha ng'ombe kufa Msomera yahimiza uzalendo. Anakuambia bunge la tua ujumbe wa sensa Tanzania kunufaika mkutano wa madola, rais wastaafu Afrika kukienzi Kiswahili Dar es Salaam. Ukurasa Juma Habari Leo nakwambia Mchengerwa ampongeza Dismas kutua Ubelgiji, hatima ya Serena haijulikani, biashara ya shuka, Mpole ampiku Mayele, kocha Simba mtegoni, Yanga yaweka rekodi. Aha. Tunakamata gazeti la Mwanahabari, jamvi la habari hili hapo nakwambia Mkunda CDF mpya, Aweso atoa maagizo mazito wanaobambikiza, anakwambia ankara za maji, operesheni kumradhi, wanasema operesheni uwa utalii Tanzania. Pia nakwambia ni mchezo mchafu unaoratibiwa na washindani wa utalii wa Tanzania kwa ufanisi mkubwa kutumia Watanzania wenyewe kupitia upotoshaji kuhusu mazoezi mawili tofauti, Loliondo na Ngorongoro. Anakwambia wanapotosha makusudi huku wakijua kuwa hakuna mtu hata mmoja aliyehamishwa Loliondo kwa kuwa kinachofanyika ni kuweka alama kuzunguka kilomita za mraba 1500 na kuwaachia wananchi kilomita za mraba 2500 kati ya kilomita za mraba 4000 ambazo zote zilikuwa ni sehemu ya pori tengefu la Loliondo ambazo kisheria haziruhusiwi kutumika. Wanakuambia pamoja na hujuma za kiushindani wa utalii na mikakati ya nchi jirani kuua utalii wa Tanzania kwa kuzuia Serengeti na Ngorongoro kutumia wenyeji wa maeneo hayo ili kurahisisha kuimarisha biashara ya utalii nchini mwao. Yabainika pia matajiri wa nchi hiyo jirani wanakwambia wazitumia Ngorongoro na Loliondo kama malisho ya kunenepesha mifugo yao kisha kuiuza kwa mamilioni ya pesa, huku ikingojea ikolojia ya utalii wa Tanzania ikiharibika vibaya. Anakwambia wabunge tukta wavutiwa na kikokotoo kipya. Ukurasa wa nyuma Jamvi la Habari wanakuambia meneja wa msanii Diamond Platnumz amuombeleza mkewe waziri mkuu mgeni rasmi tamasha la utamaduni. Simba Sport Club yafafanua mkataba wa mwaka mmoja. Tanzania Daima hili hapa wanakuambia Freeman Mbowe alivyotikiswa 2015 mpaka 2022. Wanakuambia shamba kuharibiwa, kubomolewa, Billicanas, anakuambia kuwekwa gerezani. Hapa anakuambia waliougua uviko 19 kupungua nguvu za kiume, lakini Mdee kortini tena. Mwekezaji Lake Oil Group adaiwa kupora ardhi. Hili hapa gazeti la Tanzania Daima limempamba bosi wao hapa Freeman Mbowe. Ukurasa nyuma na kwamba Barcelona yatishia kuishtaki Roma. Hapa nakwambia mfalme Misri kupima uzito leo, kocha mpya Simba mapema, Yanga yatafuta ubingwa pale Arusha.
Tunakamata gazeti hili hapa la Wamachinga, anakuambia Rais Samia amteua Meja Jenerali Jacob Mkunda kuwa jenerali na mkuu wa majeshi ya ulinzi. Wadau wampongeza Rais Samia na Waziri Mkuu Majaliwa kwa kuthamini utalii wa nchi. Serikali yapokea shilingi bilioni 36.1 gawio kutoka CRDB Benki. Dr. Nchemba apokea gawio hilo linalotokana na uwekezaji wa serikali ndani ya benki hiyo. Awapongeza CRDB kupata matokeo mazuri ya fedha za mwaka 2021 yanayopelekea kuongezeka kwa gawio. Hapa nakwambia Dr. Msuha, serikali inaendelea kuboresha huduma za wananchi waliopisha maeneo ya hifadhi. Aweso, maji safi yanaepusha maradhi, amesema upatikanaji wa maji safi na salama yanaepusha asilimia 50 ya magonjwa ya kuambukiza. Abainisha lengo la serikali la kufikia 100% katika kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi. Waziri Ummy anakwambia shilingi bilioni 4.6 za boresha majengo hospitali ya rufaa pale jijini Dodoma. Ukurasa nyuma wa Machinga anakwambia Yanga yamaliza ligi kuu ya NBC bila kufungwa. Bernard Morrison arejea Dar kutambulishwa Yanga Agosti 15. Kocha mpya wa viwango atua Simba. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, mimi nimekukamilishia magazeti haya hapa yote ambayo niko nimekuandalia siku hii hapa ya Alhamisi tarehe 30 mwisho wa mwezi kabisa huu wa sita mwaka wa 2022. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, basi neno zuri limeandikwa subscribe hapo, ama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo unakuwa umeshajiunga na hii chaneli, basi wewe unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema tu. Napokuwa nimedondosha hapa, wewe unakuwa wa kwanza kabisa kukujuza na kutambua nini kinachoendelea katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Habari kubwa katika magazeti ya leo ni CDF mpya, mkuu wa majeshi mpya, mpenzi mtazamaji, na katika habari picha kama unavyoona hapo, Mobeo alikuwa jana Ikulu akimwaga Mama Samia, na baada ya muda si mrefu Mama Samia akawa amemtangaza CDF mpya, mkuu wa majeshi mpya, mpenzi mtazamaji, ambaye anafahamika kwa jina la Mkunda, anakuambia Jacob Mkunda ndo CDF mpya kuanzia leo hii hapa, naapishwa mida ya mchana mchana hivi. Basi nikutakie siku njema.